Al-adab. Hasidi, wajua ni nani uliomkosea adabu wewe? Asata ala Allahi fi khalqihi, uliomkosea adabu ni Mungu katika uumbaji wake. Kaannaka lam tarda li ma wahab au liannaka lam tarda li ma wahab, sababu wewe hukuridhia hiki Mungu alichonipa. Alonipa ni yeye, na wewe una dhiki, hukunduki, wasikia dhiki. Sasa yeye ndo ananipa. Fakana jazauka an khasan, sasa malipo kwa wewe ni hasidi, ndio Mungu mimi akanihusu akanipa hiki alichonipa. Wasadda alaika tariqa talab, wewe akakuzuilia njia ya kupata hiki. Haya ndio malipo Mungu alokulipa. Mimi amenipa, wewe amekuzuilia. Sasa hili ni somo kwa wale mahasidi, waangalie kwamba unapomuhusudu mtu pia kwanza dhiki wapata wewe, kisha wamkosea adabu Mwenyezi Mungu fi khalqihi, yeye ndiyo aloumba. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, Mungu asema sisi tumegawanya. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, tumeinua hawa yula hawa darajat, tumewagawanyia maisha yao. Sasa mimi nimegawanyia yangu, umegawanyia yako, nimegawanyia yako. Hasadi ni za nini? Maana yake kamwambia Mungu, Mungu naye ule mmoja siku moja alikwenda katika bustani kutembea tembea, basi akiangalia katika bustani kuna mikunazi mashallah imelimiwa imestawi kwa uzuri, akiangalia kuna watermelon mashallah zimetambaa zimemea kwa uzuri, akaanza sandala Mungu naye tukua kunazi kidude kidogo amekiweka juu, tuka watermelon hili na upendo zaidi hili kuliko kunazi ameweka chini. Mungu naye basi ikawa ni Mungu naye, Mungu naye, Mungu naye, Mungu naye. Basi yule bwana zunguka lile shamba mpaka sasa amechoka, tabani choka, ametafuta mahala amepumzika, amelala, ameweka kichwa namna hii, mara kukavuma upepo, upepo ule kibunga kile, ikaanguka kunazi. Kunazi ilipoanguka ikampiga katika jicho lake, akashtuka. Kishtuka, angalia kilichomwamsha kwa fadhaa ni nini? Ni kunazi. Basi alishangaa, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ulizwa kunani? Sema alhamdulillah, mshukuru Mungu. Ingelikuwa upepo huu na kuvuma huku na lilokuwa yuni watermelon, ningelikuwa na jicho hapa. Alhamdulillah. Al'an Firaun aliambiwa al'an waqad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin, wamtia kasoro Mungu ya akhi. Eti sasa ndio mpata darasa, si hapa kwamba ni kunazi na imeniamsha namna hii kwa fadhaa. Ingelikuwa ni watermelon ndio ilikuwa yunge, ingelikuwa mimi nishakosa macho leo. Sasa wewe hasidi akwambia huyu, ala kulli man mata li hasida atadri ala man asaata al-adab. Hasidi, wajua ni nani uliomkosea adabu wewe? Asata ala Allahi fi khalqihi, uliomkosea adabu ni Mungu katika uumbaji wake. Kaannaka lam tarda li ma wahab au liannaka lam tarda li ma wahab, sababu wewe hukuridhia hiki Mungu alichonipa. Alonipa ni yeye, na wewe una dhiki, hukunduki, wasikia dhiki. Sasa yeye ndo ananipa. Fakana jazauka an khasan, sasa malipo kwa wewe ni hasidi, ndio Mungu mimi akanihusu akanipa hiki alichonipa. Wasadda alaika tariqa talab, wewe akakuzuilia njia ya kupata hiki. Haya ndio malipo Mungu alokulipa. Mimi amenipa, wewe amekuzuilia. Sasa hili ni somo kwa wale mahasidi, waangalie kwamba unapomuhusudu mtu pia kwanza dhiki wapata wewe, kisha wamkosea adabu Mwenyezi Mungu fi khalqihi, yeye ndiyo aloumba. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, Mungu asema sisi tumegawanya. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, tumeinua hawa yula hawa darajat, tumewagawanyia maisha yao. Sasa mimi nimegawanyia yangu, umegawanyia yako, nimegawanyia. Hasadi ni za nini? Itakufikisha wapi hasadi yako? Kwa hiyo ili tusipate dhiki zaidi, ili tusipate tabu, tujikinge sana na maradhi ya hasad, kwa sababu alhasadu ma a'adala bada bisahibihi faqatala. Hasad ina uadilifu sana, humwanza ule hasidi kamuua.
Mwanzo hasidi ikamkosesha usingizi, sasa wewe ndio unaopata shida zaidi. Ili usipate shida, ili usipate tabu, achana na hasad. Kama unayo, angalia adhkar, soma adhkar nabawiya, soma adhkar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, na mfano hizi, ili upate usalama, ili upate kuishi vizuri, ili uondokeni matatizo kama haya. Kwa haya machache.